Ayuha al-ahibba, haya mawasim za khairi na ayat, lengo kubwa ni diana lillah. Mtu hufanya ni dini na ni sheria imemtaka kufanya, wala sio majal ya kubishana na kuzozana na watu kutukanana na kuulizana saa zote, wewe lini sisi lini. Wallahi hadha musif, wallahi ni hali ya sikitisha. Leo imekuwa sisi Waislamu hatuzozani ila siku ya Eid. Sallallahu alaihi wasallam. Angalia kikurubia Eid al'an husimamisha mijadala na nizaa na tashaju, takhasum, tajadul bil batil, wala faida. Kila mwaka mijadala, kila mwaka mijadala. Arafa zamani, Arafa makani, Arafa Jabal Rahma, Arafa uquf, Arafa zamani, Arafa makani. ايش الفائده? Juhal, mijinga. Hii ni vitendo vya ahlul jahl. Wallahi ahlul ilm hawafanyi qat. Wewe una Arafa yako fata, na wale wengine wana Arafa yao wafunge Arafa yao na Eid yao. Shelishkal, kuna haja gani kile ikifikia siku ya Arafa tuambiwe Arafa yetu ni leo, Arafa yetu sisi ni iko haja gani? Ikifika Arafa yako funga, siku ya pili toa Eid. Na yule mwingine Arafa yake ikifika afunge atoe Eid. Ya nini saa zote tashajur? Na twajua mijadala hii mwaona hakuna natija. Siku zote sisi hatutakubali msimamo wao hata siku moja, na wao hawatakubali msimamo wetu. Iko haja gani kuweka mjadala? Hii ni mijadala ya ahlul jahl, si ahlul ilm. Na ni mtu kama ni ahlus sunna sawa sawa, aelewa manhaji salaf salih, wallahi hajadiliani na ahlul bid'ah, achana nao. Na ukisoma risala ndogo ya Abdus ibn Malik al-Attar kumpokea Imamu Ahmad rahimahullah, maarufu bi usuli sunna, mwanzo utakuta jumla hiyo usulu sunna indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillah, kisha akasema nini? Wa tarkul mira wal khusumat. Hii ndio usulu ahli sunna. Asi mtu ajinasibisha na sunna wakati mijadala haishi, kila mkijadiliana kila haya masala watu wakikosa kuelewa. Wallahi, kwa sababu mijadala yetu mijadala ya kijinga, si mijadala kwamba hutolewa ilmu, ni jahili. Kwa sababu si watu muahalin ambao kwamba min ahli ilm wanazungumzia, ndio utakuta kila ikijadiliwa na kija watu bado hatuelewi. Na wallahi ikiendelea hivi hamutaelewa mpaka kiyama. Lakini tuyaacheni haya mambo. Arafa imefika, funga. Usiambiwe ujinga kwamba kuna zamani, makani, sijui jabal nani, upuzi mtupu, wachaneni nao. Nyinyi mmepata habari mwezi umeandama, fateni huo mwezi. Ikifika Arafa yenu, fanyeni Eid yenu. Waacheni wengine wapige mayowe, maana hawa husikia shahwa. Na nyinyi tazameni, ikimalizika imejadala, waangalieni mpaka mwakani ndio elimu yao itajitokeza. Kwa hivyo huu mwaka mzima hiki kipindi mpaka Arafa ijao, hiyo elimu yenu iko wapi? Simuitoe. Kwa nini mwangoja msiku watu watakufurahi mtuletee shida, khilafat na tashaqquqat na nizaat? Kwa sababu gani? Kila mmoja atakuonesha ana mbavu kwenye elimu, na wallahi ukisikiza ni jahalat, jahalat tu, wala ufaidiki. Mimi na wanasihi kwa ikhlas, na wanasihi, wachaneni na haya mambo, wala msisambazieni audio hizi za kipuzi, wachaneni nazo. Fateni wewe taatakid ala Allah subhanahu kama kesho ni Arafa, tadinu Allah bihana, kesho funga Arafa. Fata, wacha mwingine apige kelele akwambie yeye juma ngapi, yeye juma ngapi, ma yahumuna. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si majali ya nizaat. Lidhalika sisi si katika manhaji yetu kuzozana na hawa. Wataneni wapwae, lakini wewe somesha watu, peleka ilmu. Watu wakishakuelimika watajua kwamba hawa ndio wako kwenye batil, hawa ndio wako kwenye haki. Lakini kila tukija minasaba hii mijadala haishi. Kila mmoja kwa sababu kasdi ya mjadala ni kuonesha mbavu kama nalimshinda sikumshinda. Ndio utakuta paka leo watu hawaelewi haya masala. Kwa hivyo hii ni nasiha fupi. Kesho ni yomu Arafa, tufunge yomu Arafa. Wengine wataka wao si Arafa, waachieni, wala hawana haja watuambie Arafa yao lini. Sisi hatutaki kujua Arafa yao lini. Wao wafunge wakitaka kufunga hata Jumatatu Arafa na wafunge. Ma yahumuna, tuhusu nini sisi? Sisi Arafa yetu ni kesho, sio tufunga kesho Arafa na yaumul Eid, yaumul tali, Jumapili tusali Eid. Mwingine wachana naye, yeye atafanya lile pia anayotakidi kwake yeye ni dini, na wewe shekhi wake alimwambia. Kwa hivyo haina haja ni zaat wala ya mijadala kwenye mambo kama haya, maanake hakuna siku sisi tutakubali yao wala hakuna siku wao watakubali yetu.
Kwa hiyo faida kuzungumza mjadala huu kwa kipuzi namna hii? Fantabihu barakallahu fikum. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si majali watu kuoneshana mbavu wala kutaka kukwamishana. Kujadilishana, kuoneshana mimi nimemfunga fulani, nimemsifisha, ujisifu baadaye muona nilivyomfunga. Tayeb, hiyo ndo qasdul haq. Qasdul haq ni kuifikisha haki kwa umma. Kama kuna faida huwekwa mjadala wa adabu, sio ahli mjadala na ahli bid'ah istastafid minha.